Tukusikii sasa, ndo umepotea kabisa. Tafuta mahali penye utulivu, karibu uongee kwa sauti.
Nasema mimi hapa nipo pembeni kidogo mwa Dar es Salaam.
Ehe, sawa.
Nilikuwa naomba tuombe pamoja, mnisaidie. Yaani naona kama moyo wangu unakangwa kabisa kwenye flampeni, mume wangu aweze kurudi nyumbani na tubariki ndoa yetu.
Okay, sawa. Amina, tumekusikia wakati wa kuomba, basi tuombe pamoja.
Asante.
Amina.
Ameandika, Bwana Yesu asifiwe. Janet anaomba maombi, yeye na mume wake walikubaliana mwezi wa 12 wafunge ndoa.
Ehe, nasikiliza hiyo dada Potina.
Tena ndoa takatifu.
Ehe, lakini
Lakini jana kamwambia hakuna kufunga ndoa tena. Kwa hiyo anaomba Mungu abadilishe mawazo yake.
Nina maswali mengi kwa sababu Mama Lilian alitushauri vitu vya msingi sana.
Ndio.
Amebadilisha mawazo kwamba hafungi ndoa, wanaishi naye ama yuko mbali. Kama hauishi naye, kuna wakati mwingine Mungu anaweza akatumia mazingira hayo hayo tu kukuepusha na mtu ambaye hafai. Sababu kama mtu yuko serious anakupenda, akisema hayuko tayari, usilazimishe, kwa sababu ukilazimisha kwanza unajirahisisha, lakini huwezi ukajua kwa nini yeye alisema hivyo. Ila sasa kama ndo ulijipeleka ndo unaishi, hiyo haijakaa sawa, kwa sababu maumivu hayo lazima utayapata. Na mara zote huwa naambia kina dada, miongoni mwa kitu kinachoweza kumfanya mtu afikirie kufunga ndoa na wewe ni pamoja na kutengeneza mazingira ya kutamani huyu mtu atamani kuishi na wewe. Lakini ukishajipeleka mnaishi, unapika ugali, unafua nguo, wala hawazi hivyo vitu, yeye anaanza kuwaza kutafuta hela tu. Nimemaliza.
Naona leo meseji za hivyo ziko nyingi sana.
Na Mungu awasaidie. Yaani kujirahisisha, kujipeleka wakati utaratibu haujafuatwa, moja ni kujiaibisha, lakini pia ni kuwakosesha adabu wazee, lakini cha tatu ni kukosana na Mungu wako. Unavuruga vitu vyote sana. Kwa hiyo hebu rudi kwenye toba, tengeneza, rudisha mguu nyuma, hakikisha unaanza na Bwana.
Ndio.
Yaani hapo hatutaki kuwatia moyo.
Kwa sababu mwingine pia amekimbiwa na mwenzie kabisa na amemwacha na mtoto mchanga kabisa na hataki kumhudumia wala hataki kusikia, ameondoka kabisa. Sasa amepata ujasiri wa kuondoka tu kwa sababu hakuna kinachomzuia, hakuna kilichomfunga pale.
Na jambo hilo dada Potina. Okay.
Akajua kwamba hii ni ndoa takatifu, tumeunganishwa na Mungu na aliyekiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Yes. Kuna vitu vingi umezungumza vizuri sana kwenye hiyo sentence. Kuna vitu vingi tunaposema fuata utaratibu. Fuata utaratibu manake kuna swali la kupeleka barua ambalo nadhani makabila mengi ya Kiafrika tunafanya hivyo. Lakini cha pili kuna kupeleka mahali. Vile vitu vyote vinaanza kutambulisha ndugu zako. Lakini kitu kingine, habari za harusi, hata kama sio kubwa, kule kwenye harusi kuna kuwaga upande wa mke, upande wa mwanaume, na wanatambulishwa, wanafahamiana. Kwa hata linapotokea tatizo, kuna mahali pa kukimbilia, kuna mahali pa kwenda. Sasa ninyi mmekutana huku Dar, mmekutana kule Tabata kwetu, niseme watu wa Tabata, nikisema kwingine wanasema mmetusema sisi mmetuona nini? Mmekutana Tabata, yani umehamia huko binti kwenye chumba cha kijana, ndugu zake hawajui, ndugu zako hawajui, mmezaa mtoto, hata akiamua kutoroka unamfuata nani? Unajielezaje? Alafu unaanzia wapi? Lakini tunapoenda kanisani, kwanza kanisani ndo mahali pa kuanzia. Kuna wale wasimamizi kwanza, wasimamizi ikishindikana, kuna ndugu zenu, kuna kanisani, kuna taratibu hizo za ngazi ambazo zina uhalali. Lakini nyinyi mmekutana kimjini mjini, ndo huko kuachwa kimjini mjini. Kwa hiyo ninyi mliong'atwa tengenezeni. Ninyi ambao bado hamjaingia, mlio na mpango wa kuhamishia leo vyombo kule, mmeshaanza wengine kuacha kanga na mawigi, mpone kwa jina la Yesu.
Ameni. Anaomba maombi mume wake apate kazi, ni miaka 2 hana kazi, na pia apate wateja kwenye